Kocha mkuu msaidizi wa timu ya Sisters FC ya mkoani Kigoma, Almas Madau, amefariki dunia na kuacha pengo kubwa katika soka pamoja na timu hiyo ambayo inashiriki ligi ya taifa ya wanawake. Taarifa ya Mwajabu Hoza inaarifu.
Vilio, simanzi na majonzi vimetawala kwa wadau na washabiki wa michezo mara baada ya kocha msaidizi ambaye pia kutokana na uhodari wake katika michezo alipata fursa ya kuwa kit manager katika timu ya Sister FC mkoa wa Kigoma. Wadau pamoja na mwenyekiti wa chama cha wanawake cha mpira wa miguu Tanzania TWFA Zuhura Kapama wanaeleza umuhimu wake katika kuendeleza sekta ya michezo mkoani hapa.
Madua nimekuta historia yake ni nzuri. Madua alikuwa na mapenzi kabisa ya dhati katika mpira. Madua amekuwa ni kiungo kikubwa katika timu ya Sisters na timu ya Kigoma Queens. Hizi timu zote mbili Madua amekuwa anatoa mchango mkubwa sana.
Katika hili swala la mchezo, kifo cha Madua ni pengo kubwa hasa kwa mabinti zetu ambao wanafanya michezo ya kitaifa ngazi ya kina mama. Ni mtu ambaye alikuwa karibu nao sana. Kwa hiyo hili pengo na limefikia kipindi ambacho ni kigumu, kwa sababu kipindi hiki sasa ndio ameanza kuzindua mchezo ambao aliuanza jana. Matokeo yake yalikuwa ni mazuri, ama binti walishinda, lakini hili pigo kubwa kwao litawaletea pengine ufanisi uwe mdogo.
Mechi yetu ya kwanza ya ligi Premier, kocha Madua tulikuwa tulijua tutakuwa naye, lakini hatimaye hatuko naye. Tutamwenzi kwa mechi zote za ligi, tutafunga kitambaa cheusi.
Ni ipi kauli ya kocha huyo kabla ya kifo chake?
Jana nimempigia simu mara ya mwisho ilikuwa ni saa 11 jioni, nikamwambia mechi wakati wowote itaanza, unaniambiaje kocha, unaendeleaje? Akaniambia kwa kweli mwenyekiti, naumwa, mbavu zinaniuma upande mmoja sana kiasi kwamba siwezi kuja kwenye mpira, naomba tu matokeo mtanijulisha. Na kweli baada ya mechi alipelekewa matokeo nyumbani ambayo akaambiwa timu yake imeshinda na akawa amepelekwa hospitali. Kwa hiyo amefariki, anayajua matokeo.
Sisi sote ni waja wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye ndiyo marejeo yetu. Nikiripoti michezo na burudani kutoka Kigoma, ni Sports Lady Mwajabu Hoza, Channel 10.